Kuelekea uchaguzi mdogo wa serikali za mtaa, lakini pia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ambao ni uchaguzi wa diwani, wa bunge pamoja na rais, ambapo kila chama kina nafasi pia kuendelea na kampeni zake, ikiendelea kuhamasisha wanachama kwa ajili ya kuweza kuchukua fomu, halikadhalika pia kuweza kuwapitisha wale wagombea ambao wana sifa na wanaostahili kuweza kuchukua fomu kwa ajili ya kuweza kugombea nafasi mbalimbali katika mitaa, vitongoji, vijiji na hata uchaguzi mkuu. Sasa hii imekuwa ni moja kati ya taarifa kutokea kwa Chadema, ambapo katika tukio linaloonekana kushtua mioyo ya wafuatiliaji wa siasa za vyama ndani ya mkoa wa Katavi na Tanzania kwa ujumla, ambapo makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Magharibi Masanja Musa Katambi alizuia mkutano wa hadhara kwa mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Katavi Roda Edward Kunchela. Tukio hilo lilitokea Jumatatu Oktoba 7 mwaka 2024 katika kata ya Kasese manispaa ya Mpanda mjini, ambapo Kunchela alikusudia kusikiliza kero za wananchi. Inadaiwa kuwa chanzo cha mvutano huo ni uhusiano wa kifamilia kati ya Katambi na diwani wa kata hiyo aliyetajwa kwa jina la Maganga Musa Katambi, ambaye ni mdogo wake wa damu. Maganga ambaye pia ni naibu mstahiki meya wa manispaa ya Mpanda ametaja kushirikiana na kaka yake kufanya vitendo vya kihalifu katika kata hiyo, vitendo ambavyo inaelezwa kuibua malalamiko kutoka kwa wananchi. Licha ya vyombo vya habari kuendelea kufuatilia, Roda Kunchela alieleza pia hasa kilichojiri, ambapo kwa maelezo yake anadai kushangazwa na tukio la kuzuiwa kufanya mkutano licha ya polisi kuridhia ombi la kufanya mkutano huo. Amesema walipowasili kata Kasese walikumbana na vizuizi vya magenge ya kihuni ambayo yalizuia gari la kwanza la muziki. Walipokodi gari jingine, wamiliki walihongwa ili wasitishe huduma na hivyo kulazimika kutumia gari la tatu. Nikinukuu hapa kile ambacho amekisema Roda, amesema tulipofika kwenye hiyo kata tukakutana na mazuio ya magenge ya kihuni ambayo yalikuwa yamesimama barabarani. Wakazuia gari la kwanza la muziki, tukakodi gari nyingine, wakamhonga mwenye gari hela, akawa amekataa. Baadaye tukapata gari jingine. Kunchela amefichua kuwa kabla ya mkutano Masanja aliwapigia simu baadhi ya viongozi wa kata na kuwaonya kuwa vurugu zitazuka, akiwatisha kuwa watapata madhara, na hayo aliyofahamu katika kikao cha ndani na viongozi hao. Kunchela amedai kumekuwa na maovu yanayofanywa ndani ya kata hiyo, ikiwemo mateso kwa wananchi, malipo ya faini kinyume cha sheria na mauaji ya kiholela. Hali imewaweka wananchi katika hofu, huku akishindwa kuripoti uhalifu kwa polisi kutokana na vitisho vya viongozi wa kata. Kunchela amesisitiza kuwa Masanja hana mamlaka ya kikatiba kumzuia kufanya mkutano wa chama na kwamba yeye anawajibika kwa mwenyekiti wa kanda pekee. Ameeleza kuwa taarifa imetolewa kwa chama na hatua zaidi za kinidhamu zitatarajiwa kuchukuliwa dhidi ya Masanja. Kunchela amesema tumeamua kutoa taarifa kwenye chama, ninadhani hatua nyingine itakuwa ni kichama zaidi, kwa maana taarifa anayo katibu mkuu wa chama, watajua watamwajibisha vipi kutokana na kitendo chake cha kuzuia mkutano. Jitihada za kumtafuta makamu mwenyekiti wa Chadema kanda Magharibi zilikuwa zinaendelea, naye apate wasaa kuzungumzia kuhusiana na sakata hili ambalo limekuwa likiendelea. Sasa hayo ndio ambayo yalikuwa yametokea kwa upande wa Chadema kule Katavi. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Mtu wa kwanza sema Masanja kashanunuliwa na CCM, suni atahamia CCM maana wameshamlipa kwa ajili ya kufanya vurugu Chadema. Mwingine anasema ukishataja jina Katambi namkumbuka afisa Kipenyo Probas Katambi wa Bavicha aliyekimbia mwaka 2016 na kuhamia CCM. Huenda ni ndugu au majina nafanana, lakini sio kwa bahati mbaya, ipo shida kichwani kwenye hii familia. Mwingine anasema Chadema ni genge la wahuni. Mwingine anasema hakuna Chadema yenye watu vichaa.
Mwingine sema machawa wanavyowahi kucomment sasa hapa kama kuku waliomwagiwa mchele. Mwingine sema jambo la hovyo ni pindi ambapo upinzani unajihisi upo safi na ukosei, hivyo kila ovu hutoka kwao basi ni hujuma ama kutungwa na mboga mboga. Lakini ukweli ni kwamba ikiwa chama kinaongozwa na binadamu, basi swala kukamilika 100% sahau, kubali mpungufu. Mwingine anasema hii ni mbaya zaidi kwa upinzani. Mwingine anasema Katavi haina polisi, serikali imeshindwa, hadithi inasomeka kana kwamba Katavi ni kisiwa kisichokuwa cha Tanzania. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maoni ya baadhi ya watu, namna ambavyo wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kimetokea kule Katavi, ambapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wao wameweza kusitishiana mikutano wao kwa wao, ikiwa jeshi la polisi liliwaruhusu kuweza kufanya mikutano ya hadhara na kibali walikuwa nacho. Mimi naitwa Ezekiel Mtowele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.